Kama kawaida mimi husema Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Rigathi Gachagua jana alikuwa ashikwe lakini ka backfire. Nataka tuangalie ni kwa nini ime backfire, na before wacha tuangalie wale ambao wameshtumu maneno ambayo aliyazungumza, na kama umesahau haya ndio aliyoyasema.
If that IEBC tries to mess with the election, there will be no country here. 207 will look like a Christmas party. I can tell you. And I want to implore those commissioners to be Kenyans, to be patriotic, and not to attempt to force William Ruto on the people of Kenya. It will not work. The people of Kenya will not accept it. People want change, and they are ready for change. Indeed, they are impatient.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Sasa nataka usikize video ya Farouk Kibet na kina Oscar Sudi. Yes, wao ndio walikuwa wa kwanza kabisa kuwa offended. Sikiza hii video ambayo sasa imeelekea Rigathi Gachagua kuvamiwa kwake. Sikiza hii video.
Ati sasa ameenda kutangaza Kenya kwamba kutatokea vita baada ya uchaguzi 2027. Huyo ni mtu ashindwe asishindwe?
Wamunyoro, please don't talk about 2007, 2008. It seems you don't know what you are saying. Watu wetu walipitia mambo haitawahi rudiwa katika taifa la Kenya. Omba kura, tafuta namna yoyote. Tusi William Ruto, tusi Oscar Sudi, tusi Ichung'wah Kimani Ichung'wah, tusi everybody. Ropoka vile unaongea ara hata kwa mdomo. Lakini usiongee maneno ya 2007, 2008. You are becoming too reckless. Yaani unaongea vitu zingine za ajabu sana. You're not a leader, you are stupid. Hati unasema ati 2027 election sijui ikifanyika nini. Wewe, my friend, hata hutawahi kuwa chairman wa DIP. Mambo yako iliisha. That's why you are after. Chunga sana ulimi. Sisi viongozi ndio tunachochea wananchi. Sisi viongozi ndio tunaongea matope kushinda hata wananchi. Sasa wewe unaweza ongoza nani na hiyo ujinga yote uko naye? Be careful wewe Wamunyoro. And don't be stupid. Na wewe umeenda nyumbani one way. Very stupid.
Sasa wanasiasa kama wakiweza kuzungumza, unajua moja kwa moja ni rais ameweza kuzungumza, ameshazungumza through wale ambao anawaheshimu sana, haswa kama PA wake Farouk Kibet, akina Oscar Sudi, Murkomen alishazungumza, walituma maaskari pale kwake Wamunyoro aweze kushikwa, lakini hakuweza kushikwa kwa sababu alijidefend na kwa njia nyingine kali sana aliweza kusema ya kwamba hakumaanisha kutakuwa vita, lakini aliwawarn jinsi ambavyo aliwarn wakati wa Finance Bill 2024 ya kwamba msipocheza ama mkicheza kitaumana the same same, hivyo ndivyo ambavyo alikuwa anataka kuwatayarisha. Lakini umesikia mawazo ama mawazo za akina Oscar Sudi jinsi ambavyo wanaenda too much kuingilia zaidi na kimatusi. Mambo kama yale yameanza kuchochea wananchi wa kawaida. Kuna kijana hapa nataka usikize video yake, ameenda zaidi, lakini unasikia kabisa sasa ni mambo na vita ambavyo zinaweza chipuka 2027, na haswa walikuwa wameogojea leo Rigathi Gachagua ama jana aweze kushikwa. Sikiza hii video ya huyu kijana ambayo ni maoni yake, mimi si maoni yangu, mimi nataka tu amani, lakini nawaonyesha jinsi ambavyo wanasiasa wanaweza kupiganisha tubaki sisi si wa Kenya, sisi ni Wakalenjin, Wakikuyu, wa Masai, Wakamba na lugha zile zingine. Sikiza hii video kwa makini.
Mimi nataka niambie William Ruto, Kipchumba Murkomen na Farouk Kibet, we dare you. Mshike Rigathi Gachagua mumweka police station. We dare you, haki ya Mungu. Tujue mbichi na mbivu. William Ruto, 2007 you killed women and children ndani ya kanisa. Hiyo si uongo, it is true. You killed, you are a killer. Umeua Gen Z hapa juzi. Umeabduct watu hapa juzi, sasa unakimbizana na Gachagua umweke ndani. Shika eh. Wewe William Ruto, wewe hujui Wakikuyu ni nani wewe? Wewe unatuonanga tu. Wewe unasikianga tu jina Wakikuyu. You have no idea. Wewe huna idea sisi Wakikuyu ni akina nani. Na sasa hiyo vita unataka kurudisha tena vita between Kikuyu and Kalenjins.
Hivyo ndivyo unataka kufanya. Shika Rigathi Gachagua. Ujue pia ako na supporters. Mshike mumweke ndani. Tujue bichi na mbivu. Tujue kabisa kwanza wewe Kipchumba Murkomen, nyinyi ni wanaume kamili kabisa. Hiyo moto mnaitafuta mtaipata. Hiyo kitu mnataka kutafuta kwa sisi wa Kikuyu mtaipata tu. Mshikani mumweke ndani. Na hatuogopi. And tunangoja news, breaking news. Tunangoja breaking news tusikie Rigathi Gachagua is arrested.
Yes, jinsi ambavyo umesikia wanasiasa wanaweza kupiganisha tuweze kuelekea mkondo ambao hatutaki. Ni nani hataki amani nchini Kenya? So reason kubwa ambayo ni Rigathi Gachagua kuweza kushikwa jana ilikuwa ni kwa sababu ya yale matamshi ambayo aliweza kuzungumza. Reason number 2 ni ya kwamba kila wakati ana expose maovu zaidi. Akiwa pale katika Obinna Show aliweza kuzungumzia mambo mengi sana nyeti, haswa kama ile bank ambayo William Samoei Ruto amenunua na kuhusu zile shamba ambazo ni ekari 5 kule Ngong ambazo anataka kujenga hoteli ili kuserve ile stadium ambayo inatengenezwa pale na imeshasimamishwa wakati Riggy G aliweza kuzungumza mambo kama yale. So kila wakati anazungumza kitu kingine, yani kitu mpya, hakuna kitu ambacho hazungumuzi. Jambo la tatu ni ya kwamba hii chama ambayo ameunda alikanywa, aliambiwa kwamba usiunde chama na akaambiwa kwamba wewe tunakupatia kitita cha pesa utoke katika ulingo wa kisiasa, lakini akakataa. So president amekuwa offended zaidi na jambo lile. Na point number 4 ni ya kwamba 2027 jamaa ako na potential pia ya kusimama kuwa rais, na mimi nasema yes, kwa maoni yangu ningetaka mtu kama Kalonzo Musyoka, Riggy G akuwe pale, ni technical mambo kama yale, vice tukiendelea. Lakini mi naona kabisa jinsi ambavyo anaendelea, anajiweka pali pazuri sana ye mwenyewe kuweza kuwania kile kiti cha president 2027. Kalonzo ako sawa, nampenda, ni mpole, kila kitu, lakini hatokelezei. Hakuna pahali kutawahi tokelezea vita uone Kalonzo. Tell me situation moja, hata wakati wa kuapishwa kwa baba hakuwa sijui alifungiwa kwake, hakuangi kwa maandamano, hakuangi. Kalonzo hapendi vita, ni mwoga, anasemanga afadhali amani. Pale ambapo kuna vurugu mimi simuonangi akitokelezea, so I don't know, sijui kama ni mimi sionangi video zake, lakini Riggy G ndio huyo kuvamiwa kila wakati. Kwa hivi sasa till now Kalonzo Musyoka hajavamiwa. So point number 5 na ni ya mwisho, jamaa ameamua Mlima Kenya inaenda na ilienda ikiendanga, na sio Mlima Kenya tu peke yake, amewashikanisha viongozi akina Kalonzo Musyoka, Wamalwa kule Western, akina Natembeya na akina Matiang'i. So anataka washikane. Yeah, kuna point ambayo nilitoa jana. Yeye ambition yake kubwa hata sio kuwa rais, ni ile tu ni one term. Anataka tu William Samoei Ruto akuwe one term na hiyo story iende ikiendanga. So haya tu ni maoni yangu mimi kama Mkenya wa kawaida, mimi sioni haja yote ya William Samoei Ruto kukimbizana na Rigathi Gachagua, itakuwa ni wastage of time. Na tunasoma kuhusu kutoka historia hii jambo William Samoei Ruto alifanyiwa na Uhuru Muigai Kenyatta, alinyang'anywa maaskari wake, mnakumbuka, na alifanyiwa zile intimidation sawa. Lakini mbona afanyie yule ambaye pia alikuwa ni naibu wake wakati ule, na pia baada ya impeachment bado anamfuata. So hizi ni politics za kiujinga nchini Kenya. Siasa ni mchezo mchafu. Sisi wa Kenya tunafaa kushikana vizuri sana na mjue ya kwamba tukianza kupitishwa hizi maneno, wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mkalenjin, Masai, nchi yetu itaenda pale ambapo hatutaki. Haya tu ni maoni yangu kama Mkenya wa kawaida.
Hiyo watu yote ya Kasongo ambaye walisaliti jamii, ambaye wanaleta pesa hapa, iko na damu ya Gen Z. Wote tukifukuza Kasongo wataandamana pamoja, ni one term kwenda kufinish Kumalo. The guy would even come here and cry. Tears.
Ah.
Yeah. I'm telling you.
Ai.
I'm telling you. Tears.
Machozi hivi hapa kwa nyumba.
Machozi. Yeah, and when you see a grown-up man crying, you feel for him.
Crying about what?
He was, I was a great friend of Uhuru Kenyatta. I was his PA. And at one point, he felt like I'm under so much pressure from my family and other people to go back to Uhuru Kenyatta. And he knew if I left him, he's done. So he was here crying. My brother, please, I beg you, don't leave me. I've suffered. I'm a good man. I'm a Christian. My brother, let's stay together. Crying tears. And I said, okay.
Pastor, let's help this man.
So akilia ulikuwa unadu?
Na I was in shock.
Hata serviette.
Sasa mtu mzima analia machozi, anakulilia, "Please, my brother, don't abandon me." Yeah? But I can tell you, if there's a guy who is deceptive, that guy.
So the tears, machozi, kumbe machozi is your mom, kumbe ni machozi ndio is the way in.
If it's a woman crying or children, you take it just so lightly.
Yeah.
But a grown-up man over 50 crying, and a leader for that matter, you take it very, very, very seriously.
And those tears made you form a government with someone without writing nothing down.
He made me abandon my brother, my kinsman, Uhuru Kenyatta, a man I had worked with for many years, whom we had come very far. And he conned me to abandon my own brother and friend through deception. But that's story for another day.
Will.
But we are better people.
Yeah.
Yeah, we are better people. Another day, we are very careful, extremely careful.
Okay. Okay.
And we don't trust. We don't.
Okay. Weka kwa karatasi. So I want us to oh.
Not just karatasi. A lot of due diligence and research.
Okay.
Who is this man? Who is the father? Who is the mother?
Yeah.
Where did he grow up? Where did he go to school? Who knows him? Which deal has he ever done with somebody and it has succeeded?
Okay.
You must do due diligence of the character of anybody you want now to deal with.
Yeah.
Because what has happened to me and my community and the country, I mean, is unprecedented. How do you con a whole community?
We'll get to that conversation.
Bishops, reverends, pastors, men of God.
We'll get to that. We are coming there. Yeah.
When I'm telling you, we must be very, very careful.
Okay.
Those are the lessons that I've learned, and I'm grateful to God that I have time now to rectify, and in my future endeavors and relationships, I am more informed.
Okay. We'll work.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.